Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Leo napenda niongelee jamii moja, jamii fulani iliyoko duniani. Mimi ninaweza nikasema kwamba ni jamii ya kishetani, yaani ni jamii inayotumiwa na shetani, iwe inajijua au haijijui. Jamii hiyo ni jamii ile ambayo ikimuona mtumishi wa Mungu yoyote anayekemea dhambi, anayepinga dhuluma, anayeona mtu mwingine naonewa, anapiga kelele kumtetea mtu yule kwamba asionewe, kwamba mtu huyu anachofanyiwa sio, na kuwakemea na kuwapinga wale watu wanaomuonea yule mtu. Ile jamii inainuka na kuanza kumkabili mtumishi wa Mungu huyo na kuanza kumwambia acha siasa, hubiri Injili. Sana sana hiyo jamii ikimuona mtumishi wa Mungu yoyote ambaye atakuwa anaikosoa serikali pale inapokosea, pale inapochukua maamuzi mabaya, pale inapoamua vibaya juu ya watu, hiyo jamii inainuka sana kuanza kumkabili mtumishi wa Mungu huyo na kuanza kumwambia kwamba acha siasa, hubiri Injili, acha kupambana na serikali, hubiri Injili. Hiyo jamii hiyo, mimi nataka niseme kwamba hiyo jamii iwe inajijua au haijijui, inatumiwa na shetani moja kwa moja, kwa sababu ni jamii ambayo ina maneno magumu na mabaya ambayo yanawavunja watumishi wa Mungu wengi moyo, wasiendelee kupinga dhuluma, wasiendelee kukemea uovu, eti tu kwa sababu huyo mtumishi wa Mungu anaiongelea serikali. Mimi nataka niseme kitu kimoja, niambie hiyo jamii kwamba Injili kabisa kabisa ni kupinga dhuluma. Injili kabisa kabisa ni kukemea uovu, haijalishi huo uovu unakemea kwa watu wa aina ipi. Injili haijaweka mpaka. Yaani mtumishi wa Mungu hajawekewa mpaka kwamba awakemee watu fulani, ila watu fulani, ila jamii fulani. Hiyo mtu wa Mungu hatakiwi kuwakemea hao. Hiyo jamii hiyo mtu wa Mungu hatakiwi kuingia kuwakemea wale watu. Yaani uovu ulioko kwa mtu yoyote, awe ni mtawala, awe ni mtu wa kawaida, yoyote, uovu una madhara. Awe anafanya mtu yoyote, awe serikalini, awe wapi, yaani mtu yoyote anayefanya uovu, ule uovu una madhara. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu kazi yake ni kupinga ule uovu, kwa sababu ule uovu mtumishi wa Mungu asipoupinga ule uovu utaleta madhara kwake. Hii jamii hii nimeona leo niongelee. Nimeiona sana hata kwenye klipu zangu nyingi ninavyotoa, ninavyomposti mchungaji fulani anayekemea uovu, anaikemea labda serikali kwa kitendo ambacho kimefanyiwa kibaya. Labda nichukulie mfano, niende moja kwa moja. Yupo huyu Ramadhani aliyekufa, aliyejipiga risasi, inasemekana amejipiga risasi. Tuchukulie neno hilo hilo, inasemekana amejipiga risasi. Huyo mtu alishawahi na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwa kuimbiwa wimbo pale alipodhulumiwa pesa na TRA zaidi ya milioni 900. Alizulumiwa, alitapeliwa mali yake. Huyo mtu alipiga kelele mtandaoni. Huyo mtu alipiga kelele kwamba anataka pewe haki yake. Mchungaji Mbarikiwa alivyosikia hivyo, ikabidi akaimba wimbo kwamba jamani, Ramadhani apewe haki yake. Hiyo jamii imeinuka juu kwanza kumpinga Mbarikiwa kwamba we Mbarikiwa, acha siasa, hubiri Injili, acha kupambana na serikali, acha siasa, we Mbarikiwa, hubiri Injili. Hiyo jamii hiyo ni ya kishetani, inatumiwa na shetani, iwe inajijua au haijijui. Injili ni nini? Injili ni kupinga dhulma. Injili ni kuwatetea wanaoonewa, haijalishi wanaonewa na nani. Iwe ni serikali inawaonea hao watu, inaionea hiyo jamii, hiyo serikali lazima ikemewe, iambiwe kwamba inachokifanya sio. Yaani ukigusa tu serikali, yaani hiyo jamii ilipojiwenga, yaani ukigusa tu serikali tayari inakuja juu, umeacha injili, Umeacha injili, umeanza kupambana na serikali, umeanza kufanya mambo ya siasa, umeacha injili. Hivi hii jamii inaelewa injili ni nini? Injili ni nini? Injili manake ni kupinga dhuluma, ni kupinga uovu. Haijalishi huo uovu uko kwa mtu, kwa nani, haijalishi huo uovu uko kwa nani, iwe upo kwa serikali, iwe upo kwa mtu wa kawaida, iwe upo kanisani, popote pale uovu lazima upingwe. Ngoja nikusomee mfano mmoja, hii jamii ielewe. Ngoja niisomee mfano mmoja hapa. Kuna mtu ambaye alimpinga mtu wa serikalini aliyekuwa anafanya kazi serikalini, alimpinga hata kama aliuawa huyo mtumishi wa Mungu, lakini bado ni mzito mpaka saizi tunamuona mzito. Ngoja nikusomee katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 3 na ule mstari wa 19. Nianzie mstari wa 17. Pointi yangu iko katika mstari wa 19. Mstari wa 17 anasema, basi kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu, lakini mfalme Herode alipokaripiwa na yeye kwa ajili ya Herodia mke wa nduguye na maovu yote aliyoyafanya Herode, aliongeza na hili juu ya yote, alimfunga Yohana gerezani. Huyu anayeongelewa ni Yohana Mbatizaji. Huyu Yohana alimkemea mfalme Herode. Mfalme ni mtu wa serikalini, ni mtu ambaye alikuwa ni mtawala wa serikalini. Kwa hiyo inaonekana Yohana aliingilia mambo ya serikali hapa, alikuwa hahubiri hapa, aliingilia mambo ya serikali, alikuwa hahubiri Yohana hapa. Hii jamii inatakiwa ielewe hapa, Yohana alikuwa anaupinga uovu ambao ungeleta madhara. Yule Filipo aliyonyang'anywa mke wake, yule Filipo alikuwa anaumia kiasi gani ndani ya moyo. Kile kitu ndo kilimuinua Yohana, ndicho kilichomwamsha Yohana aende akamwambie mfalme Herode kwamba ulichokifanya sio. Kwa ina maana Yohana hapa alikuwa ahubiri Injili, alikuwa anapambana na serikali. Hata kama Yohana kwa kuongea hivyo alifungwa gerezani, alifungwa gerezani na alifia gerezani kwa kukatwa kichwa, lakini Biblia inamsema Yohana kwa uzito kwamba katika uzao wa wanawake hapana mtu aliye kama Yohana na wala hatatokea. Sasa hii jamii mimi naiuliza, hii jamii inaelewa kazi ya mtumishi wa Mungu? Inaelewa mipaka ya mtumishi wa Mungu inatakiwa ishie wapi? Mtumishi wa Mungu anaweza kaingia popote palipo na dhuluma na kuipinga ile dhuluma na kumtetea yule anayeonewa. Huyo ndo mtumishi wa Mungu. Sasa hii jamii nimeamua niitokee leo, nimeiona sana kwenye mitandao, kwenye akaunti yangu, naona inainuka. Ukituma tu posti ya mtumishi wa Mungu anayekemea uovu, labda anaikemea serikali kwamba ilichokifanya sio hiyo, jamii inainuka haraka sana kwamba acha siasa, acha siasa, hubiri Injili, acha kupambana na serikali, litakupata. Unapambana na serikali. Yaani sijui naelewa injili ni kitu gani. Injili sijui ni kukusanya watu makanisani wasiojielewa, sijui ni kukusanya misukule kanisani. Injili kabisa kabisa ni kuwa na huruma juu ya mtu mwingine anapoonewa, ni kuwa na huruma juu ya watu wengine wanapoumizwa, haijalishi wanaumizwa na nani. Hiyo ndiyo injili. Yaani hiyo ndo injili. Injili kabisa kabisa ni kuwa na huruma. Hata katika Isaya sura ya kwanza, Isaya sura ya kwanza, Isaya sura ya kwanza mstari wa 17, maandiko matakatifu yanasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Maandiko hapa yameshatueleza, wasaidieni walioonewa. Wanaoonewa, awe anaonewa na mtu yoyote, huyo msaidie, kama Yohana alivyofanya hapo. Aliona kabisa kwamba Herode alichokifanya kumdhulumu mdogo wake Filipo ambaye ni ndugu yake Filipo, kumnyang'anya mke wake, kile kitendo kilikuwa na madhara, alimuonea. Manake Herode alitumia ile nguvu, mamlaka ya kifalme kumnyang'anya mke wa mtu. Sasa hiyo mtumishi wa Mungu aliona kwamba ile ni dhuluma, ilibidi aende akamwambia yule mfalme, ulichokifanya sio, kumnyang'anya mke wa mdogo wako, mke wa ndugu yako, ulichokifanya sio, kinaleta madhara kwa ndugu yako. Hata kama Yohana alifungwa, lakini Biblia haisemi kwamba Yohana alitenda dhambi.
Na inamsifia, inasema katika uzao wa wanawake hapana aliye kama Yohana. Manake Yohana alikuwa anaangalia pale palipo na dhuluma, yule anayedhulumiwa anaenda kumtetea, yule anayeonewa anaenda kumtetea. Herode alimuonea ndugu yake Filipo kwa kumnyang'anya mke wake. Kwa hiyo Yohana aliingilia kati pale. Kwa ina maana Yohana aliacha utumishi akaanza kuingilia mambo ya siasa. Hii jamii hii mi nasema ikome kuanzia leo, inatumiwa na shetani hii, inatumiwa na shetani hii jamii.